Matibabu hayo. Taarifa ya Asha Shabani inafafanua zaidi.
Maria anaomba msaada huo kutokana na kushindwa kumudu gharama za matibabu, ambapo amesema kwa mwezi anatakiwa kwenda hospitali mara mbili na kila anapoenda anatakiwa kuwa na fedha, jambo ambalo linamuia vigumu kulingana na yeye kushindwa kumudu gharama hiyo. Na hapa anasema
Kila wiki mbili ninaenda hospitali kuchekiwa mkono, wanipatia vidonge vya shilingi 50,000. Tena baada ya wiki mbili tena ninarudi tena hospitali wanicheki tena waniandikie vidonge vya shilingi 50,000. Ndio hivyo. Yaani kama mwezi ni 100,000. Na mpaka sasa hata nimeshindwa kwenda hospitali kwa sababu ya gharama. Nilikuwa naomba serikali nisaidie.
Mwanamke huyo anasimulia kuwa mumewe huyo haikuwa ni mara yake ya kwanza kumfanyia vitendo vya kikatili, kwani alishawahi kurudi kwao kwa sababu ya kipigo kutoka kwa mume wake huyo, na hapa anatanabaisha mkasa huo.
2018 ndo alinipiga, nikaenda nikalazwa pale kituo cha polisi wiki nzima. Baadaye wazazi wakanichukua nikaja nyumbani nikamaliza miezi 6. Baadaye ndo akaja kuomba samahani, akaja na ndugu zake wakaomba samahani. Nikaona nirejee kwa watoto, watoto walikuwa wanateseka.
Gati Werema ni binti wa Maria, anaeleza namna ambavyo maisha yamekuwa magumu kwao, kwani hakuna kuwatafutia mahitaji muhimu, ikiwa mama ni mgonjwa na ameamua kurudi nyumbani kwao katika kijiji cha Komuge na baba kakimbia kusikojulikana, na hapa anazidi kuwaomba wasamaria wema kutoa msaada wa matibabu kwa mama yake.
Nilikuwa naomba serikali tusaidie, kwa maana maisha tulionao sasa hivi ni magumu. Tupo watoto sita na wote tunasoma, lakini mmoja kadogo hapo kadogo akasoma. Tulikuwa tunaomba tusaidie kwenye mchango wa chakula, matumizi madogo madogo, yani hatuna. Tunaishi katika mazingira magumu sana, matumizi hatuna. Labda ndugu zake baba ndo anakuja anapatia hata 1000 mkanunua hapo dagaa, tuende tunanunua, pengine inakosa, tunalala, tunaamka, tunaenda hivyo hivyo shule.
Aidha, mwenyekiti wa kijiji cha Isangu Wambura Chacha anazidi kulaani juu ya tukio hilo la ukatili lililotokea kijijini hapo, ambapo naye ameomba mashirika kuingilia kati ili mama aweze kupatiwa msaada wa matibabu kutokana na maisha yake yanayoishi kwa sasa kuwa magumu.
Kwanza kabisa mimi kama mlinzi wa amani katika kijiji changu, swala hili nimelikemea vikali mno na nazidi kuelimisha jamii isipende kuchukua sheria mkononi, maana serikali ipo na serikali inafanya kazi.
Toka Mara, Asha Shabani, EATV.